Moja kwa moja alichoandika Fahyma na alichokiandika Rayvanny, mimi nimebaki tu nacheka. Mimi binafsi nimebaki tu nacheka. Nacheka kwa nini? Niulize basi, au ndo mbea haulizwi?
Mbea haulizwi, nyosha maelezo.
Yaani tangu mimi nimeanza kumjua Fahyma, mimi tangu nimeanza kumjua Fahyma kwa kumuona kwenye mitandao, kwa kumuona kwenye video vixen, kwenye nyimbo mbalimbali, sijawahi hata siku moja kuona na mjibu Rayvanny. Wewe umewahi kuona?
Ndiyo. Sijawahi.
Yaani kikatokea kitu cha aina yoyote kikahusiana na mapenzi yao wao wenyewe wawili, sijawahi kuona huyu dada akiwa anamjibu Rayvanny. Ila ukiona kamjibu Rayvanny, ujue Rayvanny kayataka.
Mwana kuliwanti.
Ehe, mwana qualified, mwana kuligete. Yaani sijawahi kumuona huyu dada akiwa anamjibu Rayvanny kwa namna yoyote ile. Ndiyo kwanza, mara ya kwanza ndiyo hii. Na nikwambie tu Fahyma, Rayvanny sio ex wako wa kwanza. Una maex chungu kitabu huko. Lakini wewe mwenyewe umetaka tumfahamu Rayvanny. Kwa ufupi tu, Rayvanny alimwacha Fahyma akawa ameenda kudate na Paula. Hapa katikati bibie ulikaaje? Ulikaaje? Na mara nyingi uhusiano wao unakuwa unakufa unarudi. Unakufa unarudi. Kwa maana ya kwamba hakuna mtu anayemng'ang'ania mwenzie. Wote mnang'ang'aniana. Wote mnang'ang'aniana. Wote mnang'ang'aniana. Na tukijua kwamba mnang'ang'aniana, mnatakana wote, msitusumbue vichwa na msitufanye sio watoto wadogo.
Natakana.
Wewe Fahyma na wewe Rayvanny bado mnatakana.